Kwanza mimi mnakumbuka hiki ni kipindi changu cha pili cha ubunge. Natoka nimeingia kwenye nafasi hii, wananchi wamenipa nafasi, nilifafanua vizuri sana kwamba kwangu mimi uongozi sio miradi, sio project, sio programs na wala sio buildings. Yaani sio majengo, sio program, sio miradi. Uongozi kwangu ni vision. Uongozi ni kuwafanya watu wajitambue. Alafu baada ya kujitambua, haya mambo ya projects na building watayafanya wenyewe. Lakini pamoja na hayo kuna vitu vingi sana ambavyo vya kiprogram na project ambavyo vimefanyika ni vingi sana katika kipindi hiki cha miaka 5. Kwa mfano, kupitia mfuko wangu wa jimbo tumefungua shule mpya kabisa. Mojawapo ni ya kata ya Mvinjeni, nyingine ni kwenye kata ya Isakalilo, nyingine tumeanza kujenga kata ya Igumbilo. Kipindi hiki kulikuwa hakuna maji kule Igumbilo, wameweza kupata maji. Wakati namalizia kipindi cha kwanza Nduli kulikuwa hakuna maji, wananchi walianza kupata maji. Kuna maeneo mengi tumeunganisha lami. Nyinyi ni mashahidi, barabara tumejenga ya lami kuanzia mahakama ya mwanzo hapo kuunganisha Ruko, kulikuwa hakuna lami. Mtwivila kulikuwa hakuna lami, tumejenga lami. Lakini kuna miradi mikubwa kwa mfano ya lami kutoka Samora mpaka kufika huku kwa mkuu wa wilaya, barabara ya lami tumeijenga. Soko lile kubwa la Mlandege tumelijenga. Sasa hivi kuna vibanda vinajengwa pale pale Mlandege kwa pembeni tumejenga. Kuna daraja kule Igumbilo tumelijenga, watoto walikuwa wanakufa. Lakini kama vile haitoshi, machinjio ilikuwa wakati awamu ile inaondoka iliyopita ilikuwa hakuna hata mashine ndani. Sasa hivi machinjio karibu inataka kufunguliwa. Lakini vile vile tumepima viwanja vya bei nafuu. Kuna viwanja vingi sana tunavipima vingine na vingine karibu tunataka kuuza huko Nduli, navyo vimepimwa. Na masuala ya elimu, kuna madarasa mengi tumejenga. Masuala ya afya, kuna vituo vya afya zahanati tumejenga, tumeboresha. Ukienda hospitali yetu ya Frelimo, kwenye masuala ya own source, Iringa manispaa ni manispaa pekee chache ambazo zinakopesha fedha za own source. Tumejitahidi sana kukopesha katika vikundi vya vijana na kina mama pamoja na walemavu. Tumekopesha pesa nyingi sana, karibu zinakaribia bilioni. Lakini hayo ni mambo ambayo kwa uchache yamefanyika maeneo mengi sana katika manispaa ya Iringa. Lakini kubwa zaidi, kama nilivyosema, mimi siamini katika project and buildings, kwa sababu Mwalimu Nyerere hakutuachia majengo. Hatumkumbuki Mwalimu Nyerere kwa sababu ya majengo. Mwalimu Nyerere alituachia fikra, mindset change. Watu wanapokuwa wamebadilika kifikra, hizi program na buildings wanazifanya wenyewe. Lakini la pili, mimi si muumini wa handouts. Mimi si muumini wa kugawa. Nitoka mwanzo niliwaambia wakazi wa manispaa ya Iringa kwamba mimi ni muumini wa kuwafundisha watu kuvua samaki, watu wajiamini. Waingereza wanasema self actualization, watu wajitambue wao ni akina nani, wanaweza kufanya nini, kwa sababu katika kila mtu kuna potentiality ambazo ziko kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja akiwa anajiamini, anajiweza, anajitambua yeye ni nani, tunajikuta tunafanya kazi vizuri. Ndio maana tumekuwa tunakuwa wasafi, tunaongoza safari yetu kwa wa pili, lakini tumekuwa tunakuwa wa kwanza. Tumekuwa tukikusanya mapato katika manispaa yetu ya Iringa, na pesa zinazokuja hapa own source imekuwa inakwenda na value for money inakutana. Tumekuwa tukipata hati safi. Kwa hiyo ni miongoni mwa manispaa chache sana. Kwa hiyo mtu anaweza akasema vyovyote anavyotaka. Mji wa Iringa ni moja ya miji mizuri na inayokwenda inakuwa kwa kasi sana. Si kwamba tumebahatisha, tumekuwa na uongozi mzuri wa Mheshimiwa Kimbe na madiwani tulioshirikiana nao, pamoja na changamoto kubwa ambazo zimetokea. Ninachoweza kusema kwa kifupi, mahasimu wangu wananiogopa sana Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa kuwa Chama cha Mapinduzi wananiogopa sana, wanajaribu kutumia kila aina ya mbinu kujaribu kunidhoofisha. Wananitengenezea kashfa, wananisingizia, wananitukana, wanajaribu kunifanya nionekane sifai, lakini wananchi ambao ninaongoza wao wanajua. Kwa mfano, kwa sababu uwezo wao wa kufikiri kidogo umefika baa, mimi huwa nawaagiza, wanajikuta wanatekeleza bila kupenda. Kwa mfano, mimi niliahidi TV pale sokoni, wakajikuta wanatekeleza wao bila kupenda. Na wananchi wanajua aliyezileta TV pale mjini ni Msigwa. Na mliona hata mkutano wa hadhara niliweka pale. Juzi wamewasumbua sana watu wa bajaji, barabara ni mbovu, wanashindwa. Mimi nikaishia kusema bwana, kama hawezi kutengeneza, mimi natoa greda na mafuta.
Na nikawaambia watu wa bajaji dakika 20 hapa greda litakuja. Wamewasumbua miezi mitatu. Baada ya kusema tu mimi naleta greda, nilikuwa kweli nimewasiliana na watu wenye magreda waanze kuchimbua barabara, dakika 20 greda likaja. Kwa hiyo wanajaribu kushindana kwa sababu wanadhani wananikimbiza, wananisindikiza. Kwa kifupi niweze kusema hivyo, mmenishitusha. Ninaweza nikaja na data nikawapa data kitu kimoja baada ya kingine ambavyo havikuwepo wakati tunaingia madarakani, ningeweza kuwapa. Hivi ni baadhi, na mkitaka data hizo muda wake mwafaka naweza nikazitoa na tutazitoa, kwa sababu nategemea kufanya mikutano mikubwa ya hadhara kabla bunge halijafanyika.